Dr. Shein ameyasema hayo katika mazungumzo kati yake na balozi wa Ufalme wa Morocco katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Abdellah Benryane, mazungumzo yaliyofanyika Ikulu mjini Zanzibar. Katika mazungumzo hayo, Dr. Shein amemhakikishia Balozi Benryane kuwa Zanzibar itaimarisha zaidi uhusiano na ushirikiano kati yake na Morocco, huku akieleza kuwa Zanzibar ina mambo mengi ya kujifunza kutoka nchini humo. Dr. Shein amesema kuwa ziara ya kiongozi wa nchi hiyo Mfalme Mohammed wa Sita aliyoifanya hapa nchini mnamo mwezi Oktoba mwaka jana imeonyesha dalili za uhusiano na ushirikiano mwema kati ya Tanzania na Morocco. Ameongeza kuwa katika ziara hiyo muhimu ambapo Tanzania ilisaini makubaliano takribani 24 ya ushirikiano kati yake na Morocco katika sekta mbalimbali za maendeleo ikiwemo kilimo, gesi, mafuta, utalii na nyinginezo. Aidha, Dr. Shein amemweleza kiongozi huyo juhudi zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha sekta ya utalii na kusisitiza haja ya kuwepo kwa mashirikiano hasa ikizingatiwa Morocco ni miongoni mwa nchi za bara la Afrika iliyopiga hatua kubwa katika sekta ya utalii. Pamoja na hayo, Dr. Shein amemweleza balozi huyo umuhimu wa kushirikiana katika sekta nyinginezo ambazo nchi hiyo imepiga hatua ikiwa ni pamoja na sekta ya afya, elimu, utamaduni, huku akimweleza haja kwa pande mbili hizo kuanzisha programu za wanafunzi kutembeleana kimasomo kwa ajili ya kujenga utaalamu na uzoefu. Naye balozi wa Ufalme wa Morocco katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Abdellah Benryane amemweleza Dr. Shein kuwa Morocco inajivunia uhusiano na ushirikiano mwema uliopo kati yake na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar. Balozi Benryane amesema kuwa Morocco iko tayari kushirikiana na Zanzibar katika kuendeleza miradi mbalimbali ya maendeleo na kumhakikishia Rais Dr. Shein kuwa nchi yake itatoa nafasi za masomo katika kada mbalimbali kwa wanafunzi wa elimu ya juu wa Zanzibar, ikiwa ni pamoja na nafasi za masomo ya elimu ya dini. Pamoja na hayo, balozi huyo amemhakikishia Dr. Shein kuwa juhudi za makusudi atazichukua katika kuhakikisha anajenga mashirikiano mazuri nchini mwake kwa kuendeleza uhusiano na ushirikiano na Zanzibar katika sekta muhimu za maendeleo zikiwemo elimu, afya, kilimo, uvuvi, utalii na nyinginezo. Akizungumzia juu ya sekta ya utalii, balozi huyo amesema kuwa nchi yake imepiga hatua kubwa katika sekta hiyo ambapo hivi sasa inapokea watalii milioni 16 kwa mwaka kufuatia programu ijulikanayo Azure Blue iliyoanzishwa na kiongozi wa nchi hiyo Mfalme Mohammed wa Sita, ambapo pia katika programu ya pili wamejiwekea hadi kufikia mwaka 2020 watapokea watalii wapatao milioni 20. Wakati huo huo, Dr. Shein amekutana na Brigedia Jenerali Fadhili Omari Nondo aliyefika Ikulu mjini Zanzibar kwa ajili ya kujitambulisha baada ya kuteuliwa kuwa mkuu mpya wa Brigedi ya Nyuki Zanzibar. Dr. Shein ametumia fursa hiyo kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi kwa kumteua Brigedia Jenerali Fadhili Omar Nondo kushika wadhifa huo na kumpongeza brigedia huyo huku akimhakikishia kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wake itampa mashirikiano makubwa kama ilivyofanya kwa viongozi waliokuwepo kabla yake. Brigedia Jenerali Fadhili Omar Nondo anashika nafasi ya marehemu Brigedia Jenerali Ivory Mhaiki aliyekuwa kamanda wa Brigedia ya Nyuki Zanzibar ambaye alifariki dunia tarehe 13 Disemba mwaka 2016 katika hospitali ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania Lugalo jijini Dar es Salaam na kuzikwa mkoani Ruvuma. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.